Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu ni wa mchezo wa raundi ya pili, ambapo mchezo huu unaikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa na mtaji wa mabao matatu ambayo waliweza kuyapata katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Taifa. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itaweza kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, hebu gonga like kisha tuambie unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows. Na ifahamike mchezo huo utachezeka majira ya saa 9 kwa saa za kule Zambia, lakini ni saa 10 kwa saa za Kitanzania. Lakini mchezo huu unatazamiwa kwa mchezo mkubwa kwa sababu Simba kwa upande wao ameshatanguliza mguu mmoja ndani. Kuelekea katika mchezo huu basi kuna taarifa ambazo ni nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taratibu za mashindano, lazima kabla ya wachezaji kucheza mchezo huu inahitajika kupima COVID-19, ambapo COVID ni moja ya ugonjwa ambao ni janga kubwa katika dunia hii, ambapo habari njema kwa wanasimba ifahamike, kwa mujibu wa vipimo vya COVID-19 baada ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kupima, basi hakuna mchezaji yoyote kati ya wachezaji 25 waliosafiri. Basi majibu yameweza kutoka na hamna mchezaji yoyote ule aliyekutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Majibu hayo yametolewa katika kikao cha maandalizi ya mchezo, yani pre-match meeting, kilichofanyika katika ofisi za chama cha soka nchini Zambia muda mfupi uliopita. Hadi muda huu hakuna dalili zozote kutoka kwa wapinzani watu wa Red Arrows kufanya hujuma au figisu zozote za nje ya uwanja na sasa Simba ameweza kuthibitisha kwamba watakwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuangalia kocha Pablo Franco Martin mara baada ya kupata majibu haya COVID-19, kocha Pablo Franco Martin naye kwa upande wake ameweza kufunguka mazito. Pablo anasema hivi: tunahitaji kuwa makini muda wote, nafasi tutakazopata tunatakiwa kuzitumia. Wapinzani wataingia kwa nguvu kuhakikisha wanapata mabao, wao hawana cha kupoteza na watakuwa na faida ya kucheza nyumbani, hivyo tunapaswa kuchukua tahadhari. Vile vile Pablo anasema hivi: Simba ni timu kubwa na ina wachezaji bora. Tumejipanga vilivyo kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na kuingia hatua ya makundi ya shirikisho Afrika. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa kocha Pablo Franco Martin mara baada ya kupokea majibu ya COVID-19 kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba hakina mchezaji yoyote yule aliyekutwa na maambukizi, wala benchi la ufundi la Simba hamna mtu yoyote aliyekutwa na COVID-19. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Larry Bwalya kwa upande wake, ambaye ni mchezaji wa Kizambia, ameweza kufunguka na kusema kwamba anafurahia kwenda kucheza katika nchi yake ya Zambia na anajua vizuri klabu ya soka ya Red Arrows. Kuwa yeye Mzambia hakutoifanya kuipambania klabu ya soka Simba. Anasema kwamba kwa sasa atakachokiangalia ni timu yake, kwa sababu anatamani kuiona timu yake inafika mbali zaidi na yuko tayari kuipambania kwa 100%. Anaijali kwanza klabu yake Simba, afu baada ya hapo hata kama ni Mzambia mambo mengine yatakwenda kuendelea, lakini kwa sasa ataipambania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hayo ndiyo yaliyojiri Zambia, ambapo siku ya leo Simba wanakwenda kutunishiana misuli na klabu ya soka ya Red Arrows. Na habari njema ni kwamba hakuna mchezaji yote yule aliyekutwa na COVID-19. Dondosha maoni yako kwa hiki ambacho kinafanywa na klabu ya soka ya Red Arrows. Kiungwana zaidi ni fair play, wanaonyesha una ninja kuambia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.